Na kocha mkuu wa kikosi cha KMC Kally Ongala, ueleze kimbinu zaidi na kikosi cha KMC kimejiandaa tayari kwa Young Africans.
Yeah, tumejiandaa kwa hizi siku chache na nadhani wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho, so ni iliyobakia tu kucheza tu mechi.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha analipa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point 3. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive naye plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.
Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league, na yani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fixed, labda ni opinion yako, na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuwa respect Yanga, na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde. Of course Yanga rekodi yao nzuri sana.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
They have a very good record, very good strikers, very good defense, hawaruhusu magoli mengi, wanafunga magoli mengi, wana wachezaji very dangerous. So obviously lazima tumejiandaa na kudeal na hivyo vitu vilivyosema hivi. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, siwezi kusema kama itakuwa mechi rahisi, ngumu kama mechi nyingine yote, lakini we are here to fight and we will fight, and after 90 minutes ndio tutajua nani kaibuka na ushindi. So guys, kuna kitu kimoja nataka niongee. Unajua sometimes mimi nawajibu nyinyi kwa sababu mnataka majibu hayo kwenye media. Sisi KMC, sisi Dodoma Jiji, sisi timu ndogo ndogo, we don't get the recognition tuna deserve. All you guys come here is because of Simba and Yanga and maybe Azam. So and all you care about is Simba, Yanga and Azam. Kwa hiyo ningependa sometimes ujio wenu huu sio tu wakati tunacheza na timu fulani na timu fulani, ujio wenu huu uwe na kwa kila timu ipewe same kind of things. Kwa hiyo it just goes to show, of course Jumuiya wengi ni wanataka, lakini in order for football kuendelea nchi hii, you guys have to do your job, lakini nyie mnafanya kazi yenu vile vile. Kama of course maslahi ni muhimu, au ukimpelekea editor anasema hii kazi hii sio nzuri, lakini sisi timu ndogo tunaomba kidogo na sisi tupe limelight aina fulani, maana kuna vijana wengi wana uwezo wengi, wengi kwenye mpira hawapati chance kuonekana. Ndio hicho ningependa nyie, sio mnakuja tu na kamera zenu hapa mnaweka, afu baadaye mnaenda kuziedit hizi, sio Kali kasema hivi, Kali kasema vile. So as long as we are playing a part to try to develop mpira kwenye nchi hii, na nyinyi mna part kubwa sana ku develop. Sio nataka tu sio Aziz Ki, Mobetto, sio nini. You have to be realistic, man. Haya maisha, yani haya maisha yetu ya mpira sio kama sio soap opera ya nani, kama movie. Kuna watoto wanapigana kila siku, wanatoa jasho, damu ili wapate nafasi ku make it. Alafu nyie mnakuja kuripoti sijui kama nyie waandishi wa habari mnakuja kuripoti mambo ya mpira, mnaanza bana, acha niseme imetosha.
Shukrani sana mwalimu. Naam, huyu alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha KMC.